Tunaendelea na Wizara ya Maji na Umwagiliaji. Mheshimiwa Deo Kasenyenda Sanga.
Mheshimiwa Sanga anauliza mwaka 2014 Rais wa awamu ya 4 alipokwenda Makambako aliahidi kutoa shilingi milioni 600 ili zisaidie kuboresha na kuchimba bwawa la maji Makambako. Je, ni lini fedha hizo zitatolewa ili zifanye kazi iliyokusudiwa? Swali hili linajibiwa na naibu waziri wa maji na umwagiliaji Mhandisi Isack Kamwelwe.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Deo Kasenyaga Sanga, mbunge wa jimbo la Makambako kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia awamu ya kwanza ya programu ya maendeleo ya sekta ya maji imekamilisha usanifu na uandaaji wa makabrasha ya zabuni kwa ajili ya mradi wa maji Makambako. Mradi huu utahusisha ujenzi wa bwawa eneo la Tagamenda, chujio la kutibu maji, matanki ya kuhifadhi maji na ulazaji wa bomba kuu na mabomba ya kusambaza maji. Mradi huu unatarajiwa kugharimu dola za Marekani milioni 38. Serikali imepata mkopo wa gharama nafuu kutoka serikali ya India kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali wakati inasubiri utekelezaji wa mradi huo mkubwa imechukua hatua za dharura za kuboresha hali ya huduma ya maji mjini Makambako kufuatia ahadi ya Mheshimiwa Rais ya awamu ya 4 alipotembelea mji wa Makambako. Mradi huu unakadiriwa kugharimu kiasi cha shilingi milioni 654. Kazi zitakazotekelezwa katika mradi huu ni pamoja na ujenzi wa kitekeo, tanki, bomba kuu, pampu ya maji na nyumba ya pampu. Kiasi cha shilingi bilioni 2 kimetengwa katika bajeti ya mwaka huu wa fedha wa 2016-2017. Zabuni imetangazwa tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2017 na ujenzi wa mradi unatarajiwa kuanza mwaka wa fedha 2017-2018.
Mheshimiwa Deo Sanga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru. Nina maswali madogo mawili ya nyongeza. Naishukuru serikali kwa namna ambavyo imeonyesha nia nzuri ya kutatua tatizo kubwa la maji lililoko katika mji wa Makambako. Swali la kwanza, kwa sababu serikali imetenga fedha hizo shilingi dola ambazo amezitaja hapo, dola milioni 38, nataka kujua ni lini sasa mradi huu utaanza ili wananchi wa Makambako wapate kuepukana na tatizo kubwa wanalopata Makambako, na hata wawekezaji wa viwanda inashindikana kwa sababu maji hatuna Makambako. Swali la pili, kwa sababu mradi huu mdogo ambao kama alivyosema tenda imetangazwa, huu mradi ni mradi ambao unaitwa bwawa ni kwa ajili ya bwawa dogo la Makambako. Je, tangu wametangaza mpaka sasa mkoa walishaleta kwenu wizara, na wizara na mkoa nipofuatilia wanasema tayari iko kwenu na nyinyi hamjarudisha bado kule ili mkandarasi aanze. Ni lini sasa mkandarasi huyu ataanza katika mradi huu wa mwaka wa fedha 16-17?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji na Umwagiliaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Deo Kasenyaga Sanga, mbunge wa Makambako kama ifuatavyo. Kwanza, anauliza ni lini huu mradi mkubwa wa dola milioni 38 unatarajiwa kuanza. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa faida ya wabunge wengine ambao watafaidika na mradi huu wa dola milioni 500 za mkopo nafuu kutoka serikali ya India, niseme kwa sasa hatua inayoendelea Tayari hazina imekamilisha taratibu za kusaini makubaliano ya fedha kwa maana financial agreement. Lakini pia wizara inaendelea sasa kufanya manunuzi ya makandarasi, makonsultanti watakaokamilisha usanifu na makabrasha ya zabuni kwa ajili ya mradi huu. Mheshimiwa Kasenyaga Deo Sanga, baada ya kukamilisha taratibu hizi, basi tutaendelea na kutangaza tenda na kuhakikisha kwamba mradi huu unaanza kwenye mwaka wa fedha 17/18. Swali la pili kuhusu tenda inayoendelea ambayo inafanywa na halmashauri yako Mheshimiwa Deo Sanga. Mimi niseme kwamba kwa vile umetoa taarifa kwamba tayari wameshaleta hizo nyaraka kwa upande wa Wizara ya Maji, basi niombe nifuatilie kama kweli zimeshaletwa na tusimamie ili waweze kurudisha haraka shughuli iendelee. Naomba tuwasiliane kwa hili.
Mheshimiwa Saumu Sakara, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na majibu haya ambayo amejibu naibu waziri, tatizo la maji ambalo lipo Makambako ni sawa kabisa na tatizo la maji ambalo kwa sasa limejitokeza katika jiji la Tanga na linaendelea kujitokeza, ambapo licha tu ya maji kukatika mara kwa mara bila ratiba na bila taarifa, lakini pia maji yale takriban mwezi mmoja sasa yamekuwa yakitoka machafu yenye tope. Na tatizo hili nilimfikishia Mheshimiwa Waziri wa Maji, nilimwandikia barua, lakini pia nilienda kumuona mimi mwenyewe, lakini bado tatizo linaendelea na majibu ya uhakika bado hatujapata. Maji yamekuwa yakiendelea kutoka machafu, yanaendelea kutoka yakiwa na tope, bado pia yanaendelea kukatika mara kwa mara. Sasa serikali inaweza itoe tamko sasa ni lini watu wa Tanga watapata maji masafi kama walivyozoea na maji ambayo hayakatiki katiki. Asante.
Waziri wa Maji na Umwagiliaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Ni kweli mbunge alikuja kwangu akilalamikia hali ya maji ya kuwa na tope katika jiji la Tanga. Jiji la Tanga ni mojawapo ya mamlaka katika nchi ambayo imekuwa siku zote inatoa maji safi na salama. Kilichojitokeza ni kwamba kumetokea hitilafu katika mtambo wa kutibu maji wa uchujaji, na hii imetokana na uchafuzi mkubwa wa maji kule kwenye vyanzo, kwa sababu wamevamia wachimbaji wa madini, kwa hiyo maji yanakuja na tope na rangi. Kwa hiyo imebidi sasa tutengeneze design nyingine ya kuchuja maji yale, na sasa hivi tatizo lile tumeshalimaliza. Sasa hivi Tanga wanapata maji safi kama walivyokuwa wanapata zamani.
Mheshimiwa Mary Nagu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kunipa fursa hii. Kama ilivyo bwawa la Makambako, Wizara ya Maji iliahidi wilaya ya Hanang' kuchimba bwawa la Gidahababie kwa miaka 7. Naomba niulize ni lini bwawa hilo litachimbwa ili wale watu waliopata matatizo kwa miaka mingi waweze kupata maji. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Waziri wa Maji na Umwagiliaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge ambaye pia ndio mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Maji, Kilimo na Mifugo kama ifuatavyo. Ni kweli bwawa hili amekuwa analipigania kwa muda mrefu, lakini katika bajeti ya mwaka huu tutaanza kwanza kufanya usanifu ili tuweze kujenga bwawa hilo baada ya kujua gharama yake itakuwa ni kiasi gani na michoro itakuwa namna gani, alafu tutajenga bwawa hilo kwa mwaka huu wa fedha unaokuja 2017/18.